Yes, karibu tena katika site ambayo ni special kwa ajili ya stori zote ambazo zinahusu entertainment, na ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa hizo ambazo zinahusu burudani kutokea hapa Bongo Media 1, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama kengele itakayotokea kabisa. Utakuwa mjanja wa kwanza tu kupata taarifa hizo pindi tu zinavyopandishwa kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la Bongo Media 1, na mimi ni host Makarira na kutokea hapa Bongo Media 1 kwenye Entertainment Update. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter kwa jina la Christyboy_TZ. Bana, big story now kutokea Bongo Media 1 kwenye Entertainment Update ni kuhusiana na uzinduzi wa media mpya kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam ambayo inafahamika kama Zamaradi TV. Bana, jana Septemba 20 mwaka 2019 kulikuwa na uzinduzi wa media mpya kabisa ambayo inaitwa Zamaradi TV, ambayo tunasema mmiliki na mwanzilishaji wa media hii anaitwa Zamaradi Mketema, mama watoto wawili ambao amezaa na marehemu Ruge Mutahaba. Sasa katika uzinduzi huo kuna mastaa wengi ambao walialikwa hapo, na mmoja ya staa mkubwa ambaye alikuwepo pale ni msanii Harmonize pamoja na kundi lake la Konde Gang. Kiukweli Harmonize alikuwa na timu yake nzima ambao ni pamoja na mabodyguard 8, meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Jembenijembe, official DJ ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 na producer Bonga wa Bita Sound ya mtu mzima Harmonize ambaye inapatikana maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. So media hiyo imezinduliwa rasmi kama nilivyokuambia jana Septemba 20 mwaka 2019 na imezinduliwa na naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo anayefahamika kwa jina la Juliana Shonza. So kiukweli kwa sasa kibongobongo kutakuwa na ushindani mkubwa wa media. Kama unavyojua tuna Clouds Media pale, tuna Wasafi Media ambayo ilikuja na mapinduzi makubwa ya burudani. Until right now ni media ambayo inasikilizwa na kufuatiliwa sana kuliko media yoyote hapa Bongo kwa sasa, na tuna media zingine nyingi tu ambazo zinafanya vizuri kwenye issue za entertainment. So Zamaradi Mketema atakuwa amejipanga vya kutosha kama anavyokwambia, ndo maana ameamua kuingia katika ushindani huu. Lakini kuna kile kinachosemekana kuwa Zamaradi TV kuna share mtu mzima Harmonize, ndo maana jana msanii Harmonize alitokea pale na timu yake nzima, na kuna ukaribu mkubwa sana wa msanii Harmonize na Zamaradi, ndo maana watu wameunganisha matukio ya msanii Harmonize kujitoa pale WCB Wasafi. Leo tunaona Zamaradi TV na yeye akiwa mstari wa mbele na timu yake nzima ya Konde Gang katika kusupport kile ambacho kinafanywa na mwanadada Zamaradi Mketema. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Zamaradi Mketema au wenye followers milioni 3.9, Zamaradi ameposti video hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako ambayo inaonyesha jengo nzima la Zamaradi TV, kisha kuandika ujumbe huu: asante Mungu, ndoto yangu imetimia, hashtag Zamaradi TV. So video clip hii imetangaliwa au imetazamwa au imeangaliwa na watu zaidi ya 200,000 ikiwa na komenti zaidi ya 9,000, na komenti nyingi humo ndani ni za mastaa na mashabiki, na miongoni mwa mastaa ambao walimpongeza Zamaradi ni pamoja na presenter Lily Ommy wa Times FM, Goodluckgozbert, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Djchoka, DC Jokate Mwegelo, rapper Chemical Faraja Nyalandu, au sio, msanii Barnaba Classic, msanii Snura Mushi, Irene Uwoya, Juma Jux, Bdozen na Class FM, Aunty Ezekiel, Elizabeth Michael, msanii Maua Sama, msanii Shilole, msanii MimiMars, msanii Ommy Dimpoz, Nancy Sumari, msanii Young Dee, presenter PerfectChrispin wa Class FM, Ammygirl wa Times FM kwenye playlist, mwanadada MunaLove, Thembonishow, Rina Kitare na wengine kibao. So kuna mastaa wengi ambao kiukweli wamempongeza Zamaradi kwa kile ambacho anakifanya, na komenti zote ambazo zilikuwa wakikomenti katika clip video hiyo walikuwa wakimpongeza kwa hatua kubwa ambayo kaifanya.